Ruzinga mmechangamka, mmechangamka. Kwa uchangamfu huo nafikiri tutaendelea kuchangamka mpaka tarehe 4 ukiwa unamchungulia Profesa Placidius Mwemezi Ndibalema ukimpa kura ya ndio. Mimi ni mzaliwa wa jirani yenu, mzaliwa wa kijiji cha Kigazi, kata ya Minziro. Kwa hiyo habari za misitu kuja Bulembe kuja Ruzinga, mimi ndo zangu, huwa nakata kwa mguu. Nakata kwa mguu ni nkubo bwato ni nyijo kuomka. Na kwa hiyo nimekuja, nimefanya mambo mengi. Nimefanya mambo mengi ya kitaifa, nimefanya mambo mengi. Nikisema ya kitaifa ina maana yanagusa taifa zima, lakini yanakuja kutugusa moja moja. Kwanza kabisa nimesimamia utengenezaji wa mwongozo wa kuwamotisha walimu taifa nchi nzima. Huu mwongozo unazinduliwa muda sio mrefu kwa sababu nimeshaukamilisha na nimeshaukabidhi serikalini. Wako wanaandaa jinsi ya kuuzindua nchi nzima, ambao utawasaidia walimu nchini kuja kuwa na motisha kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa. Mimi kama mtaalamu wa elimu nimetengeneza pia, nimeshiriki kutengeneza mambo mengi, nimefanya tafiti mbalimbali sio chini ya 40 mpaka nimekuwa profesa. Lakini utafiti wangu mkubwa nimefanya katika madarasa, madarasa yanayoongea, madarasa yanayozungumza, madarasa yanayotumia teknolojia. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo nitaanza nayo kuishambulia, wenzangu wameshaanza, lakini na mimi nitaanzia pale walikoishia. Nitapiga madarasa ya kiteknolojia, madarasa ya kisasa, watoto wetu wasome. Hiyo ni kazi ambayo mtakiwa mumpe huyu kijana aende nayo wana Ruzinga. Mimi sitakuwa mbunge wa ofisini, nitajenga ofisi ya wananchi. Na kwa hiyo tutegemee kama mtanituma, tutakuwa na siku ya wananchi, siku ya wananchi Katani. Na kwa hiyo ile ni ofisi ya wananchi, mimi niko site. Wananchi ndio mnaiongoza ile ofisi, ni ya kwenu. Mnafika pale kujadili matatizo, mnafika pale kukusanya matatizo ya kumpa mbunge wenu aende nayo, lakini tutakuwa pamoja site, mtaa kwa mtaa, familia kwa familia, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, tunapambania wana Ruzinga. Kwa hiyo tarehe 4 ukichagua, chagua maendeleo. Chagua maendeleo. Na maendeleo atayaleta nani? Maendeleo atayaendeleza nani? Tunahitaji Misenyi mpya, tunahitaji Ruzinga mpya, tunahitaji Ruzinga iliyofunguka. Tunahitaji Ruzinga yenye watu wenye pesa mfukoni. Yes. Tunahitaji Ruzinga yenye watu wenye pesa mfukoni. Hizo pesa mfukoni zinakujaje? Ni mikakati ya kibunge. Na kwa hiyo nitakuwa natembea kibunge bunge. Nitakuwa natembea mtaa kwa mtaa kibunge bunge. Naleta fursa. Tunafanyaje hapa? Tunaendaje hapa? Mzee, twende hivi. Na mkiona sijafanya, hamna haja kuniambia nenda bungeni miaka 5, hamna haja. Mwaka mmoja unatosha kuniambia wewe kijana, tulikupa 1 2 3 4 5, hebu tupishe. Nyie ndo waajiri wangu. Tarehe 4 nyie mkisema, mkikubaliana na mimi, nyie ndo mtakuwa waajiri wangu. Nyie ndo mtaniajiri. Na niambia nenda chukua hiki, beba hiki, peleka. Bagamba bate musigazi. Omusigazi agira amani. Ekikaka ukitwa ukiwe ebintu ebikusikira. Omusigazi abyetweka byona abitwala. Na kwa hiyo nja kukusanya enshonga zona, nja uzikwata, nja uzitwala mu ibunge. Nja uzigenda nzigambire Mama Samia nti abantu bawe aba Ruzinga mbenda ekimo ibiri ishatu bendeki neki neki neki. Nisisahau kuwapa salamu za Mama Samia. Anawasalimia sana wana Ruzinga, anawapenda sana wana Ruzinga.
Swali la kwanza.
Naomba kura zenu.
Mwambie nina ajenda yangu, mwambie nina ajenda.
Yangu. Sasa hivi wana Bwanjai tumeamua tunaenda na Prof.NDIBALEMA. Ndibalema ni nani? Ndibalema ni mchapakazi. Ndibalema ni mpambanaji. Ndibalema huwa acheki kwenye masuala ya msingi, hata kama anatabasamu. Ukimpa jambo lako atalipeleka, atalisimamia kwa nguvu zake zote.
Hivi namalizia kitabu changu cha kijana aliyeendesha bodaboda mpaka kuwa profesa,
Na kwa ni mpambanaji, na nategemea kwamba mwana Bwanjai ukinituma kwamba nenda bungeni, genda ogamba obuli muntu genda mtwalo ogwo musigazi, mtwalo mwibunge. Bungeni tunaenda kuchambua mambo mazito, tunaenda kuchambua mambo mazito ya wanamisenyi, tunaenda kuchambua mambo mazito ya bwana Bwanjai. Kwa hiyo kulaba ndi mwibunge noja kushanganya n'ebitabo nimbika Bwanja erinka, Misenyi erinka, amatatizo ga Misenyi galinka, amahera ga Misenyi galinka, ngalete.
Ni muntuma, ni muntuma,
Muntume ngende mbikole
kyokka kikugendera kibo. N'abagamba ntujja kuba tulina ekiro kyo
kyekata, ntujayo munju, ntushuntama, ntujadiliana, tunatafuta nini twende nacho. Ni siku ya wanabwanja Katani, ofisi ya mbunge Katani, si ofisi ya mbunge wilayani. Na kwa hiyo mimi utendaji kazi wangu ni saiti, sio ofisini. Ni saiti, sio ofisini. Kwa hiyo mkinituma siku zile zinazobaki nitakuwa Bwanja, nitakuja kuyabeba matatizo, nitakuja kuyachukua, nitakuja tutajadiliana, nitakuja tutakubaliana, lakini siku ya siku mlazima mniulize
kwamba wewe tulikutuma 1 2 3, umeenda umefanya nini?
Tunahitaji tuwe na wanamshasha mwenye uchumi, hatuhitaji kuendelea kuwa na kaya maskini, lakini tutaupataje huo uchumi? Kuna fursa nyingi. Huu ni mkoa, hii ni wilaya ambayo iko karibu na mpaka wa Tanzania na Uganda. Tunazitumiaje fursa za Mtukula sisi kuwa kwenye boda, kuzitumia kuingiza kipato mfukoni mwetu? Tunahitaji tuwe na wanamisenyi wenye pesa. Fursa zipo, masoko yapo, tunahitaji tuzalishe, lakini tunahitaji mtu wa kusukuma kuhakikisha tunakuwa na masoko ya mazao yetu, tunachakata mazao yetu, tunakuwa na soko bora ndani ya nchi, nje ya nchi. Na mimi Prof.NDIBALEMA anajua hizo njia za kutafuta hayo.